Yaani unamaanisha ulichukua loan na mimi sina habari. Mimi mke wako sina habari ulichukua loan. Hmm?
Ah, unajua kuna miradi ingine ya kumuhusisha mke na kuna kina ingine nilikuwa na emergency mahali. Sasa pole sikukwambia, lakini ilibidi tu nikachukue loan.
Hapo hapana. I think mambo ya hii nyumba yote inafaa tunaongelea. Yaani, ndio maana kumbe hakuna pesa kwa hii nyumba. Hivi ndio nataka tuishi mzee wangu? Hivi ndio nataka tuishi? Hakuna chakula kwa hii nyumba, mshahara yako sioni. Yaani mambo yako siku hizi sikuelewi kabisa. Sikuelewi kabisa, sikuelewi.
Sijakuficha mambo ya loan mke wangu, na singependa hata kukuficha hata dakika moja. Najua wewe ndiye mpenzi wangu niliyekupenda nikakudhamini, ndiposa ukaamua tuishi pamoja, ila nilikuwa nimefinywa na shughuli fulani, ikabidi nikachukue loan nikafanyie shughuli. Najua imepita mwezi mmoja hivi sifanyi shughuli za boma, lakini naomba tu nivumilie kidogo, alafu itakuwa sawa.
Nimevumilia nikachoka. School fees ya watoto hujalipa. Rent ya hii nyumba kila siku landlord ako hapa ananigongea mlango. Jamani, hata kani kuvumilia. Si nimechoka jamani. Eh? Watoto wako wanafukuzwa, aibu tu, aibu tu. Mimi sijui napeleka wapi pesa. Ukiniambia ati mambo ya loan, ulichukua loan sijui ukafanya nini. Kwani pesa yako yote inaisha kwa loan wakikata? Eh? Kwanza niambie ni loan ya pesa ngapi ulichukua?
Pesa nilitumia zikaisha, lakini nashukuru kuna Baba Oti alikuwa na deni langu, wacha nikaende kwake nimuone, nione kama ataniregesha, alafu jioni nitakuja tena tufanye shopping na school fees ya watoto tutalipa. Sawa mke wangu?
Ni sawa, jioni si itafika. Wewe enda tafuta ujue, ukienda utafute school fees, utafute pesa ya chakula. Bure tutakosana vibaya sana. Tutakosana vibaya sana.
Hapana, usijali, usijali mke wangu, hata ni kawaida mke wangu, hata mke wangu tena haya ni gani?
Na namaanisha. Acha kunishika.
Hata mimi nashukuru.
Bora nimekwambia, umesikia. Enda.
Okay basi, nisaidie viatu zangu nikae.
Mimi sijui ziko wapi, zitafutie huko.
Hey, sasa mbona unaleta vurugu hivi na ni hata viatu wangu
Bora nimekwambia. Nisaidie viatu gani?
hizi nitapea tu hapa ya chukua tu haraka sana kwa sababu arudisha. Acha niendeenda haraka nimpate. Hello Babu Otis. Ah, ningoje tu hapo, nimeshatoka. Ya, hata sijakunywa chai, ningoje tu pale. Aya, sawa sawa. Asante. Ah, ningoje tu. Aya. Ah, Babu Otis. Ni muda imepita sana bwana, mi sioni ukinilipa deni yangu.
Yes.
Kunani bwana, mi nimekaliwa sana na wife nyumbani bwana. Na niuliza mambo ya deni, sijui umefikaje bwana.
Ni vile sijafaulu ndugu yangu. Nikifaulu tu nitakupea hiyo pesa yako.
Yaani bwana, wewe ukiwa na mahitaji unakuja kwangu kama uko na moyo mzuri sana eh. Nilikupa kupea pesa zangu ulisema nini? Wiki moja. Sasa ni miezi 3. Kuna nini bwana?
Lakini nilikuahidi nikupee deni yako siku gani?
Uliniahidi baada ya wiki moja. Sasa ni miezi 3 surely.
Basi
3 months unipe deni yangu bwana, kwa nini?
kama sijapata kama sijapata unataka nitoe wapi?
Ah, hapana my friend.
Na hii nyumba yangu, watu wanafagianga kweli. Uchafu ni mwingi kila mahali.
Haya kidudu mtu, haya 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 kidudu mtu. Leo lazima nivunje hiyo choo. Lazima nihakikishe Fatuma amejua. Wanajionea. Lazima nihakikishe. Pole pole.
What?
Benja. Sasa nimetoka. Nimeenda huko kwa Fatuma, tulikuwa tupatane leo. Hata nilikuwa kwa geti yake.
Watoto wameenda wapi? Na geti kwa inagongwa huku. Hamida, kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Karibu sana.
Asante, lakini nimegonga geti yako.
Karibu. Siku mingi. Asijui watoto wameenda wapi. Hata nime expect nashindwa, nafikiria ni hao ndio wako nje ya gate.
Oh, nimekuwa nje, nimegonga sana.
Kai. Karibu sana.
Habari ya siku mingi?
Poa.
Umepotea?
Niko haki. Umenitupa.
Niko shughuli.
Shughuli zinafanya hadi unanisahau jamani, Hamida.
Lakini usijali Fatuma, niko shughuli moja mbili za maisha, kutafuta pia.
Ndio umenitupa. Lakini kadri by the way, maisha inafaa kutafuta. Watoto wako wazima?
Wako wazima lakini niliwapeleka ushago.
Au uliopeleka kwa madhe?
Niko peke yangu, nitafute.
Otisi. Otisi, ukora ndogo ndogo haitakupeleka mahali, sawa? Sometimes aminika, hii maisha hujui kesho. Ukiaminika leo, kesho mimi pia nitakusaidia, sawa? Sasa
Saa 12 kujia pesa yako.
hapana ndugu, wewe umekuwa mkora sana.
Nitakupea yote. Yote.
Umekuwa mkora sana. Nimevumilia vya kutosha bwana.
Sasa nimekuahidi. Nimekuahidi saa 12 kesho kujia pesa.
Nasema kesho saa 12.
Kujia pesa
So ninapokuja kesho saa 12 nitapata hela zangu.
kabisa.
Wacha kesho ukose kunipea ndio utajua mimi ni nani.
Nitakupea hata kuja nimenipiga pesa yako.
Sawa tu, wewe ahidi tu alafu ukose. Si ni sawa?
Sasa nitakupea sawa.
Haya, tuonane.
Ah, sawa bibi yako.
Poa sana.
Siku mingi, habari ya huku?
Huku tuko wazima, tunashukuru Mungu.
Mzee wako?
Ako ametoka tu kidogo, amesema anaenda kuona rafiki yake fulani hapo chini, but anakuja.
Oh, nikidhani hata nimemuona mahali.
Umemwona? Okay.
Watoto mnaendeleaje?
Wako wazima, wako sawa, shule tu, wanang'ang'ana na masomo.
Hiyo ni vyema. Hata mimi niko mzima.
Eh.
Sasa niko peke yangu najishughulikia tu.
Oh,
Watoto niliwapeleka ushago vile nilikwambia.
uliopeleka ushago kwa madhe. Lakini ni vizuri sasa kwanza vile wamefunga shule cha wakae ushago.
Unaona vile ulikuwa unaniweka disco napatikana?
By the way, umekuwa busy nashindwa siku hizi kwani umepotelea wapi?
Nilikuwa nashughulika. Imagine asubuhi niamke, niwashughulikie, waende shule, nipike lunch nipeleke, jioni nikuje tena niwashughulikie. Hata sipati hata wakati hata ya kutembea aki.
Ndio nimeshindwa umenitupa. Siku mingi karibu miezi kadhaa.
Aki. Ni siku mingi.
Lakini naona uko vizuri, unazidi kuongeza ongeza kilo jamani.
Wacha nirudishe, mzee alikuwa amenitesa.
Hawa wanaume hawa.
Ni wanaume wanasinya.
Ni vizuri tu kukaa peke yako saa zingine.
At least uko na amani, uko na freedom, unafanya tu shughuli yako mwenyewe.
Naona siku hizi mweupe
Nimerudi zamani.
rafiki, unakaa vizuri sana.
Asante.
Lakini
Fatuma, kilichonileta. Hey, uko mzima?
Mbona unanishtua jirani?
Hii hata nikikuambia sijui kama utabaki.
Kwa nini?
Mzee wako unasema mnaendelea tu vizuri huko.
Tuendelee vizuri. Ingawapo changamoto kidogo kidogo ya nyumba, si unaelewa tu, but tuko wazima kabisa. Tuko wazima.
Lakini Fatuma, mimi hata ingekuwa mimi singevumilia. Wa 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 wa. Ingekuwa mimi singeweza. Singekaa, singevumilia. Mtu akiniambia kitu yenye nataka kukuambia saa hii ni hatari.
Unaniogopesha. Mzee wangu amefanya nini?
Niko jioni naendea watoto shule kwa kona, bwana yako sijui na msichana mgani. Mzee wako anahangaisha watu. Amekuwa tu jogoo.
Sema vizuri. Mzee wangu.
Huyo amekuwa jogoo wa wasichana.
Ati jioni na wasichana wa gani?
Unaona ile kona yako chini?
Oh, woi, woi, woi.
Hiyo kona ya kwenda kwa duka.
Unanimaliza.
Hiyo ndio sijui stage wanapatana.
Ile kona pale juu.
Na anabadilisha wasichana ama kubadilisha.
Woi, Mungu wangu.
Fatuma, pole.
Woi.
Kama una account uko na bwana, umeisha, umeisha, umeisha.
Woi. Sema tu vizuri, sema tu vizuri. Ile kona ya pale juu kwenda kwa duka.
Mzee wako mwenye mimi najua ule mfupi mweusi. Mwenye mimi najua mmoja. Huyo mzee anakutesa.
Woi, Mungu wangu.
Chunga, huyo mzee atakuua.
Woi.
Huyo atakuja kukuua.
Woi, mimi nitaanzia wapi? Woi.
Wasichana kila aina, kila siku tofauti. Wacha sasa sijakuambia. Last week. Unaona kwa plot yetu Mama Maya?
Mama Maya.
Mama Maya. Si alileta maid mwingine juzi?
Nimemkumbuka.
Mama Maya yuko. Last week Mama Maya hajakuwa nyumbani. Alikuwa ameenda safari. Mzee yako ni nani? Na maid wa wenyewe kwa nyumba ya Mama Maya. Namuona akitoka nje akifunga mshipi. Hata shati ndiye anamalizia kufunga. Nikasema wa wa, huyu mzee atakuua. Huyu mzee anakutesa. Unasema analalanga kwa nyumba yako? Shughuli zenye huyu mzee wako anafanya huku mchana.
Si analalanga hapa.
Wewe ogopa. Huyo mzee hapana.
Huyo sijui tutamuita aje. Sijui yani hata sina jina ya kumpea. Wewe tu muulize polepole. Usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na aki usimpigie.
Huyu mzee, wacha tu wacha tu kweli mzee mpaka anaenda kulala na maid.
Tulia tu Fatuma. Fatuma tulia.
Maid, eh?
Tulia, tulia Fatuma, utampigia baadaye.
Maid, wacha tu nimpigie kweli.
Fatuma hapana, usimpigie.
Siwezi fika jioni, wacha tu nimpigie kweli.
Atarudi, atarudi tu muongee kwa nyumba.
Niache tu nimpigie. Yeye anaenda kunicheza mimi na jirani.
Achana tu. Wa.
Nini maid? Hmm?
Fatuma, wanaume.
Hiyo ni kunidhulumu kiasi gani?
Wanaume, wanaume, wanaume hapana.
Inanuma. Nipe tu nimpigie, wacha tu nimpigie jirani, wacha tu nimpigie.
Usimpigie Fatuma, tulia tu, tulia atarudi jioni.
Haitafika jioni, haitafika, wacha tu nimpigie.
Tulia atarudi.
Wacha tu leo tutajua nani atabaki kwa nyumba, nani ataenda.
Tulia atarudi.
Fatuma mpenzi wangu.
Nikaa kuna mtu kwa mlango. Sasa ulikuwa unasema
He, nakwambia huko kwetu maji hakuna wiki moja.
guy. Lakini watu wa maji wananichezea.
Hadi tuna wanatuchezea.
Ah, Amida.
Hakuna maji.
Uje leo kwangu?
Leo nimewatembelea.
Hey, karibu sana.
Asante.
Hey, umeshindaje mke wangu?
Nimekaa huku. Nilikuona mahali.
Oh, usijali.
Ni wewe ulikuwa hapo kwa duka?
Ni mimi nilikuwa hapo na Otis, nilikuwa naongea na Otis.
Na Otis. Oh, wewe sasa tumefika.
Ah, Amida usiende, kaa kidogo na sisi.
Karibu. Mimi aki niko nyumbani, unajua niko peke yangu na niliacha mlango wazi, hata hatuna maji yaki.
Amida, unataka kwenda? Enyewe. Kaini.
Sasa ni tutakuja siku ingine.
Hapana.
Tutaonana. Fatuma.
Sawa, kwaheri.
Aki, tutaonana na unitembelea aki. Sasa niko peke yangu, kuja
Nitatembea.
Haya.
tunakaa tunapika. Kwa heri.
Nitakuja.
Ai, Fatuma mke wangu, umeshindaje mpenzi wangu?
Asante. Umeshindaje mpenzi wa kwangu? Hebu niangalie vizuri. Ha? Yaani wewe mzee na hii kichwa yako hata una adabu, una adabu. Ha? Kazi ni kudili na wanawake kwa hii area yote. Yaani ujiheshimu? Ha? Ujiheshimu hata kidogo.
Acha kusikia maneno ya watu. Nilipokuoa sikuoa na watu. Watu ni wachonganishi, wanaharibu ndoa za watu. Wewe unataka uniache uende kwenu, unasikia maneno ya watu, utajuaje ni ya ukweli?
Nitajua ni ya ukweli. Wacha nikwambie, lisemalo lipo na kama lipo laja, unasikia? We, hiyo maneno huko unaeneza huku, mimi nimechoka.
Mke wangu, tusifikie hapo, tusifikie hapo. Ona, tusifikie hapo kwa sababu tusifikie hapo kwa sababu
Tusifikie? Tumefika. Tusifikie? Sasa baba, tumefika. Kaa chini. Toka mbele yangu nipite.
ngoja kwanza mke wangu, ngoja nikwambie, hasira ni hasara. Kama kuna tatizo tukae chini tuzungumze kama familia.
Hakuna kitu nazungumza na wewe.
Pahali umefika, hujafika pahali pazuri.
Wewe. Nitoke.
Mke wangu, ngoja kwanza.
Toka mbele nipite. Ah, kaa huko, kaa huko, kaa huko.
Pahali umefika si pahali. Ngoja kwanza nikueleze.
Acha kunishika, acha kunishika.
Mke wangu. Tusifikie hapo.
Hapa tumefikia nje.
Usiyakubali maneno ya majini.
Sikubali vitu gani?
Maneno ya watu ni wachunganishi.
Nakwambia leo imeisha, imeisha.
Wewe umenishika, umeniona.
Ha? Niangalie vizuri. Mimi nakaa kuchezewa. Ha? Nimetoka kwetu Mombasani na kuja huku hivi Western huku. Na hata bado uniheshimu.
Nani amekuchezea?
Ha?
Mimi shetani ashindwe.
Tafadhali nisongee.